J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, mzee wa data, tumeshuhudia Simba Sports Club akiweza kutambulisha mido ya mpira Babacar Sarr kutoka Senegal na amepita US Monastir ya nchini Tunisia. Tutazame sasa nafasi yake ndani ya Simba Sports Club, lakini pia tungependa kufahamu ni mchezaji wa aina gani, ana utofauti gani na viungo wakati wa Simba ambao wako hivi sasa.
Labda nianzie swala lako la mwisho. Utofauti, yeye ni kiungo mkabaji wa kiasili, ingawa ana uwezo wa kucheza pia nafasi nyingine uwanjani. Babacar Sarr amezaliwa Julai 25 mwaka 1997, kwa sasa ana miaka 26. Sio? Mpaka ifikapo Julai hiyo 25 ndo atatimiza miaka 27. Of course vyanzo vingine amesema amezaliwa tarehe 24 mwezi huo Julai mwaka 97. Urefu wake ni futi 6 na inchi 1, guu lake lenye nguvu ni la kulia. Hucheza zaidi kama kiungo mkabaji, lakini pia nafasi anazomudu ni pamoja na beki wa kati ikibidi, kwa sababu ile towering presence yake, umbile mnara ile, urefu ule wa futi 6 plus unamwezesha kucheza vizuri tu kama beki wa kati. Beki wa kati wa kulia, beki wa kati wa kushoto, anamudu zote. Namaanisha namba 4 5. Lakini pia zipo nyakati amewahi kucheza kama beki mbili. Ana uwezo wa kucheza nafasi hiyo. Lakini pia anaweza kucheza kama central attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji wa kati. Uwezo huo anao kwa sababu miongoni mwa sifa zake pamoja na urefu wa futi 6 plus, lakini ni mnyumbulikaji. Kupokea mipira ya kwanza tunasema first touch, yuko vizuri. Ana uwezo kudribble, kupiga chenga na kutoa zile pinpoint passes, yani passes zile unapiga zinafika ulikolenga, kana kwamba umetuma na stamp, umebandika kwenye barua hivi. Wewe sijui kama unajua mambo ya stamp wewe bwana, wewe mtu wa digitali. Inafika ilikolengwa, uwezo huo anao. Kwa hiyo ni kifurushi cha huduma za kiungo. Kwa maana inapokuja sasa swala ile ya kucheza kama kiungo mkata shombo, sijui kiungo mkata kuni, mguu wa shingo, mguu wa roho, yuko vizuri. Alafu ana nishati ya kutosha kwa umri wake wa miaka 26, ana pumzi. Upo. Lakini kabla sijaendelea ni vizuri kutofautisha. Kuna watu wanachanganya sana. Si unajua mambo ya Google Google kusearch search, ukikuta tu Babacar Sarr Msenegali mchezaji ndo huyu huyu. Zipo baadhi ya channel shindani na J&R Mtita. Najua nyinyi hamtaingia kwenye chaka hili.
Kabisa.
Wanachukua picha za Babacar Sarr mwingine, yule mwenye accusations, mwenye allegations, tuhuma za ubakaji ziwe kutokea huko kwa mwanamke Norway huko. Majina yanafanana, naye ni Msenegali, lakini siye huyu ambaye ametambulishwa Simba.
Kabisa.
Yaani hilo la msingi. Huyo ambaye baadhi wametumia hadi picha zake, yule siye yule, yeye yuko Ulaya. Amecheza timu kama Bastia, amecheza timu kama Molde ya Norway na timu nyingine mbalimbali. Huyu ambaye ametambulishwa na Simba juzi juzi tu alikuwepo katika klabu ya US Monastir. Kabla hapo alikuwepo katika klabu ya Olympique Beja.
Kabisa.
Zote zinashiriki ligi kuu ya Tunisia. Kabla ya hapo alikuwepo FC Teungueth inayoshiriki ligi kuu ya kwao Senegal. Ndo huyu tunayemzungumza. Sio kila Babacar Sarr mchezaji ndiye huyu aliyetambulishwa na Simba.
Kabisa.
Ili la msingi, maana kuna watu serious naonea huruma, wanaingia chaka kabisa, wanasema huyu ana tuhuma za ubaka, siye. Na picha mwe makini, yeyote yule ambaye unajaribu kutafuta tafuta basi uchukue zilizo sahihi.
Kabisa.
Huyu picha zake maarufu ni zile ambazo anakabana na Cristiano Ronaldo. Ilikuwa Julai tu juzi hapa 2023, timu yake US Monastir inacheza michuano inaitwa Arab Club Championship, michuano ya ubingwa ya timu za Kiarabu, ambayo zile timu za mataifa ya UNAF, mataifa ya UNAF ni CECAFA ya Afrika ya Kaskazini, yani baraza la vyama vya soka vya Afrika Kaskazini, ambao kuna Libya, kuna Tunisia, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Misri, huwa wanashiriki michuano hii ya Arab Club Championship.
Kabisa.
Yeye na timu yake US Monastir walicheza dhidi ya Al Nassr ile anayocheza Cristiano Ronaldo ya Saudi Arabia.
Kabisa.
Picha zake ndo maarufu, ndo yule sasa walomchukua Simba, alotoka kukabana na Cristiano Ronaldo, sio yule mwingine. Hapa nadhani ufafanuzi nimemaliza, tuendelee.
Kabisa.
Huyu mwamba mimi naona kana kwamba Simba amepata mtu mzuri ambaye kama ataendeleza kile alichokionyesha huko alikotoka, basi Simba amempata mtu haswa, kwa sababu akiwa FC Teungueth, kwa kuangalia karibuni karibuni, alicheza mechi 7 kabla ya kuchomoka kwenda Tunisia. Tunisia akaenda kucheza klabu hiyo ya Olympique Beja inayoshiriki ligi kuu ya Tunisia.
Pale alicheza mechi 47. Baadhi ya vyanzo vinasema 46. Akiwa Olympique Beja kuna mechi 20 alicheza kama kiungo mshambuliaji. Fundi fundi, udambwi dambwi katika eneo la ubunifu, creative area, baada ya kutoka kwenye progression phase unapocheza uwanjani. Kuna build up hapa nyuma kwenye ujenzi wa mashambulizi, mkienda mbele kidogo anaita progression, mbele yake ni eneo la ubunifu. Alikuwa anacheza hapo. Mechi 20 kafunga bao 2, katoa assist 1. Huyu Babacar Sarr. Lakini baada ya hapo mkataba wake umeisha, maana alijiunga 2020-21. 2023 amemaliza mkataba wake katika klabu ya Olympique Beja. Akajiunga na US Monastir. Watazamaji wako bila shaka wanaijua hii klabu ya US Monastir. Ndiyo ambayo ilichuana na Yanga katika hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu uliopita. Lakini ndio ambayo ilifika nusu finali michuano kombe la shirikisho msimu uliopita. Alipojiunga nayo, vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo vya Tunisia vilieleza kwamba amesaini mkataba wa misimu miwili ambao unaisha Juni 2025. Cha ajabu, alicheza mechi 7. Baada ya mechi 7 kufika Novemba 16 2023 wamemalizana na US Monastir. Amekuwa huru, ni free agent. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye klabu inayompata na ambayo imempata Simba ni kama imeokota dodo chini ya mbuyu. Ana qualities za kutosha, wasifu wake ni mkubwa, ni mzoefu, ashacheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF mechi 6, ashacheza hiyo Arab Club Championship mechi 2, lakini ametoka katika ligi kuu bora nambari 5 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Anapotua nchini katika klabu ya Simba, Simba inashiriki katika ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Hili kwa mujibu wa CAF nasisitiza kwa sababu vyanzo vingine vikitumia vigezo vingine, criteria nyingine, ligi kuu yetu ina nafasi nyingine. Kwa mfano, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS linaielezea ligi kuu ya Tanzania bara kama ligi kuu bora nambari 5 barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe miongoni mwa vigezo vyake, mbali na pa kuchezea, huwa inaangalia uwekezaji uliofanyika kwenye ligi husika, lakini namna ambavyo mechi zake zinavyoonyeshwa mubashara, watu wa idadi gani wanafuatilia hiyo ligi. Sasa kwa mtindo huo, kwa vigezo hivyo, Azam Media wanaibeba ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu ndio ligi pekee barani Afrika, ligi kuu inayoonyeshwa 100% ya mechi zake. Ihefu akicheza na Mtibwa live, yani mubashara, Yanga Simba mubashara, Azam Singida Fountain Gate mubashara, KMC Mashujaa mubashara na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa sababu hiyo imeifanya nasibu ya ligi kuu Tanzania bara kufuatiliwa na watu wengi zaidi duniani imekuwa kubwa kupitia traditional ways kama television moja kwa moja, lakini pia kupitia hizi electronic gadgets kama vishikwambi, hizi iPad ni vishikwambi, lakini kupitia simu janja, kupitia laptops, tunasema kompyuta mpakato na njia nyingine za kielektroniki. Kote huko unaangalia ligi kuu Tanzania bara mubashara. Hivi karibuni mpaka kwenye vyombo vya usafiri unaangalia mubashara, mabasi, boti, sijui ndege, treni, kokote kule. Ni ligi kuu Tanzania tu, Tanzania bara ndio ambayo hutazamwa 100%. Ligi kuu kama PSL Afrika Kusini inatazamwa, inarushwa, haifiki 100%, ni around 60%. Sasa hii ndio imeibeba pia Tanzania kwa ligi kuu bora namba 5 kwa mujibu wa IFFHS. Lakini CAF wao hawana vigezo vingine, wanaangalia performance ya klabu zenu kwenye michuano ya klabu ya CAF. Hapa ndo panaweka Tanzania ligi namba 6, ya 5 Tunisia. Babacar Sarr anatoka Tunisia anakuja Tanzania.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara.
Kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.